Jina mimi ni Enoch Kariuki Maina, mimi ni Mkenya na kikweli kabisa mimi nilijitoa kama mwananchi mzalendo nikaelekea pale Coast General kwa maarufu sana Makadara. Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi huu wa 4. Kufika pale nikaelezea daktari vile nahisi, kwa sababu nilikuwa nimekatazwa access hapa na pale kutokana na temperatures. Sasa kutokana na zile symptoms nikaamua mimi mwenyewe tu nijitoe kama mwananchi mzalendo, niende nipimwe, nitoe sample zangu, nipimwe na nijue nini kinaendelea, kama ni positive ama niko negative. Kufika pale nilikuwa examined orally na daktari pale Coast General na nikaambiwa nisubiri. Nikasubiri kwa muda sana kwa sababu nilikuwa nimetoka kazini kitu saa 9 saa 10. Nikasubiri hadi masaa kama saa 12:30 jioni. Nikaambiwa itabidi usubiri, tutakuweka mahali kwa muda wa masaa 48 ambao ni muda kama siku 2, alafu sisi tutakupatia majibu yako na tutakudischarge. Kuchunguza, daktari alipochunguza kuta wards zimejaa, na kitu saa 1 usiku saa 2 ndio akanielekeza kule upande wa KMTC. Hiyo nachunguza na nagundua asubuhi. Kugundua asubuhi nimepewa room kweli pale, ila watu wanatumia choo pamoja, watu wanatumia bafu pamoja. Asubuhi unasikia cases za Mombasa ni 12, 2 zimetoka hapo, ni watu unatumia choo pamoja, unatumia bafu pamoja, hali ambayo inakutia katika hali ngumu zaidi. Ila kwa sababu nilikuwa nimejitolea kama mwananchi na nilikuwa nimeamua kufanya vile kwa sababu ya watu wangu na nchi yangu, kikweli nikaamua wacha nisubiri kwa ile muda. Kasubiri, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, samples zikachukuliwa kikweli siku ile ya pili, Jumamosi, Jumapili majibu asijapewa. Jumatatu nikasubiri labda ndio siku official nipewe majibu. Kusubiri Jumatatu nikuuliza majibu, nikaambiwa subiri kesho. Nikaambiwa kesho kesho mpaka siku ya 6 ndio naambiwa kama hujui ulivyoletwa hapa, ukiingia kwa any quarantine center unafaa kukaa siku 14. Na kweli nilipochunguza kwa mtandao nikakuta kweli ukiingia kwa any quarantine center unafaa kukaa siku 14 na upitie vipimo viwili. Nikasema wacha tu nimalize kwa sababu tayari ni siku ya 7 nagundua mambo. Nikaamua wacha nimalize zile siku 14. Ile kwa sababu nilikuwa nimeamua hii ni sacrifice kwa nchi yangu. Siku kumi na ilipofika siku ya 11 kukaa pale, madaktari pale kusema kweli hawaji kuongea na wagonjwa. Pale nilikaa pale siku ya 11, madaktari hawakuji. Daktari anakuja tu asubuhi na jioni kukupima temperature na wanaenda. Akimuuliza swali lolote la usaidizi hamna. Hata ilitokea scenario mwenzangu mwenye ako room ya pili, mtu ameshikwa na jipu, haletewi hata painkillers. Jambo la uchungu sana, anapitia wakati mgumu sana. Siku ya 11 kulikuwa watu wameformiwa WhatsApp group pale KMTC. Ndio tunaambiwa kwa WhatsApp group tunatumiwa PDF kwamba ndio tunafaa kulipa 2000 kwa siku, kitu ambacho hatukujua. Mtu kama mimi sikulazimishwa pale, sikupelekwa pale na gari ya polisi, sikupelekwa pale kulazimishwa, hapana. Sikuwa na any issue, nilikuwa tu nimevolunteer kama mwananchi kwenda pale Makadara, nikapelekwa kule nisubiri majibu. Hiyo ni siku ya 11, sijapewa majibu ya kwanza na vipimo vichukuliwa siku ya pili. Na hiyo ni siku ya 11. Siku ya 11 nikawaambia kikweli mimi kwa sababu hamkuwasiliana na mimi nikiingia hapa kwa WhatsApp group, hapo ndo communication tuna communicate. Nikamwambia hii ni shule ya serikali. Na kama ni shule ya serikali hata wanafunzi wakiingia hapa hupewa admission forms na wazazi hujua kabisa hizi ndo charges tutalipa. Kwa nini mbona mtumie njia hizi za kiholela holela, njia hivi za juujuu? Ndio hapo tukasubiri. Siku ya Jumatatu ilikuwa siku yangu ya 12 pale. Wenzangu ni siku yao kama ya 14 walikuwa wameingia mbele yangu pale, ndio tukachukua sample za pili. Ukumbuke sample za kwanza hatujapewa majibu, haujui, uko tu kwa njia ya taharuki. Siku ya 12 tukachukua sample za pili, ilikuwa siku ya Jumatatu. Jumanne, Jumatano nafaa kuondoka pale siku ya 14 yangu, nimemaliza siku zangu, bado majibu hatujapewa ya kwanza wala ya pili. Chakula kikweli pia pale ni chakula ambayo haina tofauti. Tuko na evidence, chakula ambayo unapewa pale, afadhali wafungwa wetu labda walio katika jela zetu za hii nchi yetu wanatritiwa vizuri zaidi kuliko watu pale. Sasa kando na hivyo, siku yangu ya 14 ilikuwa siku ya Jumatano, majibu hatujapewa. Siku ya Alhamisi ambayo ni siku ya 15 sasa sijatolewa mahali pale. Mimi niko siku ya 15, kuna mtu ako siku ya 16, mwingine ako siku ya 17, lakini bado hatujatoka mahali pale. Majibu hatujapewa ya kwanza wala ya pili. Ila siku ile ya 15 wakafuata watu kadhaa ambao wamelipa, kwa sababu walikuwa wameweka ile WhatsApp, ile paybill pale na account number pale kwa WhatsApp group. Wakakuja wakaita watu kadhaa kisiri masaa ya jioni, wakawapatia discharging letters na wakaenda. Ila wale watu ni watu tunawasiliana na wao, wanatuambia kiwazi ni kwamba zile barua walizopewa zinaonyesha hawajatoka pale, na kweli tuko na paka evidence kwa simu, nishazipatia watu wa muhuri kwamba barua zimeandikwa wametoka Mombasa Beach Hotel, ambao si jambo la halali kabisa. Kando na hivyo, wengine ambao walitoka pale tunawasiliana na wao, wenzetu tulikuwa kwa ile WhatsApp group, wamefanya direct transaction kwa Madam Deputy Principal wa hiyo institution.
Okay, mimi nikufuatilia nikajua wengine wamelipa 5,000 kwa sababu hela ambayo ilikuwa inahitajika kulipa kulingana na PDF ilikuwa ni 28. Lakini nikasema tukiangalia wengine wanalipa 12,000 wanatoka, wengine 8,000 wanatoka, 5,000 wanatoka. Mimi nikaona kweli kwa sababu hakuna usaidizi na wameamua hawata ni discharge. Siku yangu ya 16, siku ya Ijumaa, nikaamua kuchanga kwa ndugu na marafiki, nikapata 5,000. Nikamwambia deputy madam deputy principal, niko na 5,000, naomba kutoa ili mimi pia nipate uhuru niende. Hiyo asubuhi ndio siku ya 16, Madam Florence ambaye ni in charge wa KMTC Center kutoka kwa Health Department ananipigia simu kwa WhatsApp, hata si hata ananiletea majibu, ananiambia sisi upande wetu kama watu wa afya tumemalizana na wewe, majibu yako kwa tayari na uko negative. Hiyo ni WhatsApp call, hata hakuji hata kuniongelesha wala hakuji hata kuwasiliana chochote. Malizana na KMTC management ambao ni Madam Riziki ambao ndio the deputy principal alikuwa anasimamia management wakati huo, upewe uhuru utoke. Ila kiwazi kweli nilipomwambia Madam Deputy Principal, unajua kisa changu. Mimi nilikuja Makadara, nikaletwa hapa kwa njia ya ujanja na daktari, ikageuziwa kibao badala ya masaa 48 ikabadilishwa kuwa siku 14, nikaamua kumaliza siku 14 nimemaliza, bado mnaendelea kunitocha. Kando na hivyo, that was a really a psychological torture. Lakini siku ile ya 16 akaniambia hatachukua ile 5,000. Akaamua ile 5,000 watachukua, watatuma ofisa nimpe funguo ya kwangu aende achunguze kwangu. Nikamuuliza, kweli hii ni loan nimechukua? Ni kitu tulikuwa tumeandikishana na nyinyi? Wale wengine wanalipa 12,000, 14,000 uwezo wao, mlikuwa mmeandikishana na wao watawalipa 1,000 kwa siku. Mbona mimi nilipe 28,000? Mbona mtume ofisa kwangu aende akachunguze? Hii si haki. Na ndio maana nikatafuta namba kwa marafiki, nikaweza kufikia Bwana Kelif ambao ni chairman wa Muhuri, na yeye ndo alizidi kufuatilia kesi yangu na hadi mpaka hapa nimeweza kufika hapa kuelezea uchungu wangu na tatizo ambalo limenifika. Kikweli nilikuwa nimejitoa kama mwananchi kwenda kujua hali yangu ili kwa usalama wa wananchi wa nchi yangu na watu wangu, kwa sababu kama kweli ningekuwa niko positive na naendelea kukaa nao, ni wangapi wangekuwa sasa wamepelekwa quarantine? Ni wangapi wangekuwa positive? Wengi sana. Ni jambo la uchungu sana imefikia kwa saa hii. Nilikuwa si regret kujitolea, ila kikweli saa hii hata rais wangu pale yuko, viongozi wangu pale wako, nataka wajue kwamba najuta, na hii imenipeleka kiwango kikubwa sana kiasi ya kwamba hata saa hii nishikwe na ugonjwa ama pandemic ingine ianguke hapa Kenya, kiwazi nipo tayari kufa kwa nyumba yangu. Sipo tayari kuenda kwa facility yoyote ya serikali. Kama hivi ndio watu watakuwa na treat, kama hivi ndio madaktari watakuwa. Maswali ambayo najiuliza ni kwamba huu daktari mwenye alinipeleka pale kwa ujanja, hivi ndio ana treat wagonjwa wetu kwa wards? Hivi ndio alivyofundishwa katika medical school? Ni jambo la uchungu sana. Ni vile sina uwezo, sina uwezo, lakini kusema kweli ningempeleka kotini daktari ambaye alinipeleka pale kwa njia ya kiujanja. After kuambia ile 5,000 walipokataa, mimi niliwaambia kikweli, mimi siwezi kuongea na nyinyi hapa, na kikweli mimi kufikia hapa, wacha tuongee hii mahali pengine. Mimi nikaamua kumwambia kuja dakika 10 nakupa, kuja uangalie room yako, kila kitu kama iko intact, natoka sasa hivi na silali kwa hii room, kwa sababu kiwazi room zile ni mbaya. Room ziko na kunguni, room ziko na hazina ventilation, umbu pale. Nimetoka saa hii, sikufichi, nimetoka natibu malaria saa hii, nakunywa dawa za malaria ziko kwa nyumba. Nimeenda nimeconfirm niko na malaria, nitoa na malaria pale ndani kutokana na umbu na vile mahali palivyo. Na kikweli pale mahali pana kunguni, watu wanapitia hali ngumu sana, na chakula pia ni mbaya sana. Sasa mimi kumwambia arudi, mimi nilipotoka kuoga na nimeamua kutoka kweli, nilikuwa nimeamua polisi waje waniweke bangili kwa sababu sitazidi kukaa pale kwa njia ya kuteswa. Chakula mbaya, watu hawataki kunisikiza, uwezo wangu ni 5,000, hawataki kuchukua. Wengine jana yake walichukua 5,000 na wakaenda, mbona mimi wasichukue? Mimi ambao sina hata uwezo. Kikweli nilipandwa na hasira sana na nikaamua kutoka siku hiyo. Nilipoamua kutoka, kukawa kuna wawili wanatoka, wengine walikuwa wanatoka saa hiyo. Soja alikuwa ametumwa kuja ku confirm room zao kama kila kitu kiko intact. Soja alipofika pale nikamwambia kikweli, confirm room yangu. Akasema kwamba mbona mimi sijatuma room yako? Nikamwambia hujatuma room yangu, lakini confirm kwa sababu inatoka. Aka confirm na akafunga room. Mimi nikashuka nikapata Madam Florence ambayo ndo in charge wa ile center, walikuwa wameketi pale, walikuwa wana discharge wale watu wawili, na nikapata Madam Riziki ambayo ni deputy principal wa KMTC, alikuwa kwa pale wana discharge. Nikamwambia mtu wenu soja wenu asha confirm room, sisi hatujamtuma kwa room, wewe kama fanya vile maamuzi umefanya. Mimi nilitoka kwa gate kwa sababu walikuwa wameketi kama mita 20 kwa gate. Nikatoka kwa gate nikachukua tuktuk ilikuwa iko hapo na mimi nikaenda. Na kikweli hivyo ndo nilienda nyumbani. Baada ya siku 4 sasa ndo napigiwa na Sergeant Mwachewa kutoka Tononoka Police Station, naambiwa kwamba wamepeleka kesi kule Tononoka, ambao ni jana napigiwa simu sasa, kwa sababu mimi nilitoka Ijumaa wiki iliyopita. Wamepeleka kesi kotini Tononoka, wamepeleka kesi polisi pale Tononoka, na sasa nahitajika Kuenda pale pia kuandika ripoti yangu. Pale watu wanapitia hali ngumu sana, hali ngumu sana, hali ngumu sana. Watu wametoka KMTC, wamepewa barua ambazo zimetoka, wametoka Mombasa Beach Hotel. Hizo vitu zote nimepatia watu wa Muhuri na wanafuatilia.